Welcome back Musa Nkoningo, asante za kutosha inabidi zielekezwe hapo ulipo. Nashukuru sana kwa upendo wako wa dhati mwanangu, si ndio? Ebane, soka ni mchezo ambao unaingiza pesa nyingi sana kwa wachezaji au kwa mchezaji mwenye kipaji na kipaji chake kikipata fursa ya kuweza kuonekana. Mchezaji aliyekulia kwenye familia ya kimaskini, mtu kama CR7 Cristiano Ronaldo anaingiza mkwanja mrefu sana kwa mwaka. Of course, unazungumzia fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 2.5 katika eneo hilo, si ndio? Sasa bana, ukiachana na mishahara ya wachezaji wa ligi kubwa duniani kama kule La Liga, sijui Serie A, Bundesliga, EPL pale nchini Uingereza, hivi unajaribu kuwa unafikiria yani vipi kuhusiana na hapa kwetu nyumbani Tanzania kibongobongo? Sasa ukweli ni kwamba ligi ya Tanzania ndio ligi ambayo inaongoza kwa kulipa mishahara mirefu wachezaji wake kwa upande wa Afrika Mashariki. Naomba nisikuchoshe sana, naomba nikuletea orodha ya wachezaji wanaoingiza mishahara mirefu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2019 2020. Kuna wengine kutokea wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Yes, tunagusa vilabu vyote na hii ni orodha ambayo tumeipata kutokana na vyanzo vya ndani kabisa kutokea kwenye kikosi hicho. So Simba ndio klabu ambayo inaongoza kwa mishahara ya wachezaji wake kwa makisio ambao wanaingia katika orodha ya wachezaji ambao wanalipwa mtonyo mrefu zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2019 2020. Tuko na MK14 Meddie Kagere katika nafasi ya kwanza akiwa anaingiza mtonyo wa takriban shilingi milioni 13.5. Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya na kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Anachukua mkonjo huo kutokana na umahiri wake uwanjani tangu alipokuwa na klabu ya Gor Mahia, na kutokana na umahiri wake huo, taarifa za chini zinaeleza kuwa huenda mshahara wake ukaendelea kuongezeka zaidi ndani ya klabu ya Simba kutokana na ubora wa kile ambacho anakifanya. Kama nakumbuka 2018 19 amemaliza akiwa kama mfungaji bora wa TPL katika mwaka husika. Kwa mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwa Musa Nkoningo. John Raphael Bocco, John Bocco maarufu kama Adebayo, huyu ni mchezaji aliipandisha klabu ya Azam FC ligi kuu soka Tanzania bara, ilikuwa ni Julai 27 mwaka 2008. Ana kila sababu ya kuvuta milioni 11 ndani ya wekundu Msimbazi klabu ya Simba kila mwezi kutokana na rekodi zake tangu alipokuwa na Azam na hadi sasa akiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Uwezo wake wa kufunga ndio silaha pekee inayomuingizia kiasi hicho cha pesa hicho cha fedha. Simba kutamu sana jamani, yani Simba kunogile. Na kukosekana kwa mtu kama John Raphael Bocco mara kadhaa kwenye kikosi ya Simba kumeonekana kuweza kuondoa kitu fulani hivi, hasa kwenye eneo la final third, eneo la striking force ya klabu ya Simba. Though unaona kabisa kama kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kupelea, na hii ilionekana pia kwenye mchezo wa UD Songo pamoja na Simba ambako MK14 Meddie Kagere alionekana kupepesuka sana katika eneo la finishing kutokana na kukosekana kwa pacha wake ambaye mara kadhaa mipira inakuwa inaanguka na mambo mengine anakuwa anachukua nafasi yake. Yes, nafasi ya tatu bana, tuko na mwamba wa Lusaka kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, Clatous Chota Chama ambaye anaondoka na mtonyo wa shilingi milioni 10. Uwezo wake wa kuchezea mpira na kuiwezesha timu kwa kutengeneza nafasi za mwisho ambazo zinaleta faraja kwa mashabiki. Mchezaji fulani hivi kachumbari, mchezaji fulani hivi dhahabu. Kutokea pale nchini Zambia tayari ameshaonyesha uwezo ambao bila shaka uongozi wa klabu ya Simba umelazimika kumwongeza mshahara kutokea mshahara wa milioni 9.6 ambao alikuwa analipwa mwaka jana ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Ni mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliopita tunafahamu pia. MK14 Meddie Kagere alipata pia thamani kubwa sana kwenye eneo la msaada kutokea kwa mtu kama mshikaji wetu wa kuitwa Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuweza kupush baadhi ya mambo ili aweze kupiga hatua na kuweza kusonga mbele. Nafasi ya nne tuko na Al Ostadh Sharaf Aldin Al Shiboub, naye jamaa anachukua milioni 10. Kiwango cha ubora wa nchi yake, nchi kama Sudani, na ubora wa vilabu ambavyo amechezea kama Al Hilal ya Sudani ni chaguo tosha kabisa sehemu ya kuweza kulipa mtonyo shilingi milioni 10 kwa mwezi ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Sidhani kama kuna mwana Simba au kuna mdau wa michezo yoyote ambaye anaweza kawa na doubt katika eneo hilo la ubora wa ushambulizi ama ubora wa kiungo Sharaf Eldin Shiboub ambaye tayari ameshaanza kuonesha cheche lake ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Though ni miongoni mwa watu pia ambao wameonekana kuwa na power kubwa sana kuweza kuendelea kuisaidia klabu kikosi cha klabu ya Simba as soon as possible Kuna matarajio makubwa sana ambayo yeye huenda akaendelea kuyafanya kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitu kikubwa na cha kipekee zaidi. Nafasi ya tano tuko na Aishi Salum Manula. Tanzania One. Kama unakumbuka stories zilikuwepo sana kabla ya urejeo wa Juma Kaseja kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Aishi Manula anaondoka na milioni 9 bana kwa mwezi pale ndani ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Huyu ni mlinda mlango wa klabu ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania kwa muda kadhaa. Bila ya majeraha pia tungemuona kwenye kikosi. Nafikiri atarejeshwa tu soon as possible, ambaye amecheza ndani ya klabu ya Azam FC na ndio goalkeeper mwenye rekodi ya kipekee kucheza mashindano ya AFCON katika mwaka 2019 kule nchini Misri, pamoja na kuifikisha klabu ya Simba hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ubora anauonesha hasa anapokuwa uwanjani ndani ya Simba unasababisha Mohamed Dewji pamoja na timu yake ya masuala ya mtonyo au masuala ya salary kuweza kumpa mshikaji wetu Aishi Salum Manula shilingi milioni 9 kwa mwezi ambazo zinamtosha kabisa kuweza kubalance mambo yake na maisha mengine yaweze kuendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Nafasi ya sita tuko na Francis Kahata. Jamaa anaondoka pia naye na shilingi milioni 9 kutoka ndani ya klabu ya Simba. Francis Kahata huyu ametoka kwenye klabu ya Gor Mahia. Uwezo wake mkubwa zaidi wa kuweza kuisaidia klabu ya Gor Mahia katika eneo la kuweza kutengeneza nafasi za kufunga na hata pia uwepo wake wa nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya imekuwa ni silaha moja kubwa sana ambayo iliwawezesha klabu ya Simba kuweza kumtamani na kumuwinda kwa muda mrefu sana kutokana na aina ya mazingira ambayo yeye mwenyewe alikuwa anakutana nayo kwenye eneo la football kutokea hapa kibongobongo, nyumbani Tanzania. So far tayari ameamua na kuweza kurejeshwa ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, as dhamira na lengo kuu likiwa ni kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kupiga hatua ya kusonga mbele kwenye mashindano ya Vodacom Premier League pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika ambao kwa bahati mbaya walitolewa katika hatua ya awali kabisa na klabu ya UD Songo kutokea pale katika nchi ya Msumbiji. Bado upo hapa hapa Musa Nkoningo mwanangu, na asante sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia. Hiyo ni orodha ya juu kabisa ya wachezaji ambao wanaendelea kuchukua mtonyo mrefu sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Usimsahau pia gwiji Erasto Edward Nyoni kutokea Simba. Yes, beki wa Simba wa timu ya taifa ya Tanzania. Hivi unakumbuka kama Erasto Nyoni mshikaji wetu bwana alishawahi kupita kwenye klabu ya Azam FC. Though wakati anapita kwenye klabu ya Azam FC Erasto Edward Nyoni, kuna muda Erasto Edward Nyoni alikuwa analazimika kukaa benchi ise. Sasa nilikuwa najaribu kuvuta ile taswira na kuvuta picha ya kuangalia sehemu ya kile ambacho Erasto alikuwa anakipitia wakati akiwa kwenye klabu ya Azam FC na kulinganisha na aina ya mazingira ambayo yapo kwa sasa hivi kwenye maisha ya football. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimekinoti by then na nikasema Erasto huyu ambaye alikuwa anawekwa benchi ndani ya klabu ya Azam FC, how come yani akifikia mazingira ya kuweza kusema kwamba ndani ya klabu ya Simba sasa hivi au timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anakaa benchi, nini kitatokea? Erasto Edward Nyoni milioni 8 ndani ya wekundu Msimbazi, klabu ya Simba, mshahara huu hapo mwisho wa mwezi, ni mzigo wake unaingia mchana kweupe. Mchakato unakamilika vizuri kabisa na anachukua mpunga, anakula kuku, maisha yanaendelea na ubora uliotukuka kabisa katika sehemu ya kile ambacho yeye Erasto Edward Nyoni anaendelea kukifanya ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Yes, tume level rate kutokea pesa ya juu kabisa mpaka kufikia shilingi milioni 8 kwenye fedha halali ya Kitanzania, yani Tanzania shillings, ndio ambayo mshikaji wetu Erasto Edward Nyoni anafunga ile orodha kutokea kwa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club as anakwenda katika eneo hilo. Kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa, inabidi uweze kuichukua hiyo kutokea hapa hapa kwenye YouTube channel. Yo, tuhamie upande wa pili kwa Young Africans kukamilisha orodha ile ya wachezaji 12 ambao wanachukua mtonyo mrefu sana kutokea katika vilabu hivi vya Tanzania katika msimu wa 2019 2020. Oh yes, ebane, ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, mara kadhaa tumekuwa tunasikia story nyingi sana zikimhusisha Mwamba Superior Power Unit fulani hivi konki kutokea kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua hawa watu wakiunganisha ile chemistry yao kwenye eneo la defensive mechanism ya Kelvin Yondan Vidic pamoja na mshikaji wa kuitwa Erasto Edward Nyoni, kuna kitu kikubwa sana ambacho kinatokea sasa bwana, ndani ya Young Africans.
Mtu ambaye anaongoza kuchukua mshahara pale ni Papi Patrick Sibomana PS Machine ambaye alisajiliwa kutokea kule nchini Rwanda. Yes, kijana anachukua milioni 8 pale. Wananchi wanakusanya mtonyo wao vizuri kabisa, mwisho wa siku wanaenda kuweka kwenye makabati ya Patrick Sibomana ambaye anachukua milioni 8 fedha taslimu ya Kitanzania kwa mkataba wake hapo ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Kwa hiyo yani milioni 8 mchana kweupe, ndugu yangu, mzigo pale unaingia hapo, anachukua mawe fresh kabisa, si ndio? Lakini tuko naye mshikaji wetu akuita Kelvin Yonda nafasi ya 9, Kelvin Yonda na kutokea nafasi ya pili kwenye kikosi cha Young Africans. Licha ya ugaidi wake jamaa uwanjani, beki wa kutumainiwa wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Kelvin Yondan aliyeisaidia timu yake Young Africans katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho back to back mara mbili mfululizo Afrika na kuchukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara mara kadhaa, anakula milioni 7.5 sasa hivi. Mwaka jana alikuwa anachukua milioni 7.2. Yes, Kelvin Yondan kila mwezi, yani akiwa na wanajongani wao. Ndio maana jamaa anaonekana kama kuyumba, sometimes anaonekana kama kupepesuka hivi, kuwapepesua baadhi ya viongozi wa kikosi cha Young Africans kutokana na uimara na ubora ambao yeye ako nao. Though ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa power sana mshikaji wetu Kelvin Yondan Vidic kuweza kutengeneza maisha yake na mambo mengine anaendelea kuwa katika mstari zaidi. Watu wanamchukulia poa David Molinga wewe. Molinga watu wanamchukulia poa, jamaa anachukua mtonyo wake mzuri sana pale. Na Mwinyi Zahera aliahidi kwa waandishi wa habari, Molinga asipofunga 15 plus goal, yani zaidi ya magoli 15 katika msimu huu, basi akatwe mkono au atatoa dola 1000 kwa waandishi wa habari ambao walienda kumuhoji wakati anajiandaa na mchezo wake dhidi ya Zesco United kutoka Zambia katika uwanja wa Uhuru jiji Sukari la Dar es Salaam. Anaahidi David Molinga anachukua milioni 7.2 ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam. So far so good, inabidi uichukue hiyo. Bane, nafasi ya 10 tuko na Obrey Chirwa kutoka klabu ya Azam FC. Sasa huyu Obrey Chirwa, huyu Chirwa bana amekuwa na kahistoria kake, unaweza ukasema hivyo. Huyu mshambuliaji wa zamani wa FC Platinums, Young Africans, raia wa Zambia Obrey Chirwa alitua Yanga kwa dau la dola 100,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania, na baadaye akaondoka Yanga. Aliporejea aliweza kusajiliwa na klabu ya Azam FC ilipokuwa chini ya kocha Hans van der Pluijm, lakini Chirwa anaingiza shilingi milioni 7.2 kila mwezi kutoka kwa waajiri wake klabu ya Azam FC kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam, na ndiye ambaye anatajwa kuwa mchezaji ghali zaidi kwenye kikosi cha klabu ya Azam FC ambacho kinanolewa na kocha Etienne Ndayiragije katika msimu wa 2019 2020. So you just take it for kwa ajili ya kuweza kuendelea kufurahia sehemu ya hiko ambacho kinaendelea kuwepo. Lakini mchezaji mwingine ghali ndani ya klabu ya Azam FC kwenye orodha ambaye anaingia nafasi ya 11 ni Donald Ndombo Ngoma aliyekuwa mshambuliaji tegemeo kabisa wa FC Platinums pamoja na Young Africans. Donald Ndombo Ngoma alitua kwa vigogo wa Tanzania Young Africans Sports Club kwa usajili wa dola za Kimarekani 50,000. Na kukumbusha tuna baadaye majeruhi Jamali Mwandama, na alipoanza kurejea kwenye afya yake nzuri akaondoka Young Africans na kwenda klabu ya Azam FC ambayo ilikuwa chini ya kocha Hans van der Pluijm. Kiwango kikubwa alichonacho Ngoma anaingiza shilingi milioni 7.1 tofauti na kama 1 milioni hivi, si ndio eh? Kutokea kwenye kikosi cha Azam FC kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam. Kwa mwisho wa mwezi, yani maisha yanakuwa muro kabisa, yani maisha yanakuwa mazuri. Watu wanachukua mitonyo ndugu yangu, watu wanachukua hela. Wewe unakumbuka situation ya mtu kama mshikaji wetu kuitwa Emmanuel Arnold Okwi. Okwi, masuala haya ya salary, yes, alikuwa anatakiwa achukue advance kubwa zaidi kumzidi mtu kama MK14 Meddie Kagere ambaye sasa hivi anachukua milioni 13.5 ndani ya klabu ya Simba, lakini maelewano ama kutokukubaliana kwenye kiwango kile kulisababisha haya yote yaweze kutokea. Though hiyo ni current situation nyingine, story ambayo unapaswa kuweza kuifahamu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa. Musa Nkoningo, natamani sana ningeendelea kuwapa orodha ya wachezaji 20 kabisa ambao wanachukua mtonyo, lakini hebu leo tuangalie kwanza hiyo orodha ya watu 13, then nitakuja hapa kwa ajili ya kuweza kulevel baadhi ya maeneo katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kukamilisha, lakini sidhani kama kuna mchezaji fulani wa viwango ambaye mpaka sasa hivi anaweza akawa bado anayumba kwenye eneo la mishahara kwenye vikosi vitatu hivi Young Africans, Simba Sports Club pamoja na Azam FC kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam.